بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tunaendelea leo na kitabu Al-Aqida Al-Wasitiya cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Bado tungaliki kwenye utangulizi. Tumefika leo katika tauhidu al-uluhiyya, alqismu athani. Darasa liloisha tulikuwa tumesoma qismu al-awwal, alqismu al-awwal, kipengele cha kwanza. Tauhidi inavyo vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza tauhidu arububiyya, yani kumpwekesha Allah na kumfanya Allah pekee katika kuumba kwake, na tukazungumza ya kwa mapana kweli. Leo tutasoma kipengele cha pili, nacho ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika kumwabudu. Yani maana yake inabidi muabudu Allah peke yake, kama gisi tulikwambia, inabidi ukubali kwamba aliyeumba ni Allah peke yake. Naam, Shekhe anasema alqismu athani huwa tauhid, alqismu athani tauhidu aluluhiyya. Kipengele cha pili ni tauhidi ya uungu. Tauhid aluluhiyya maana yake tauhidi ya uungu. Wa huwa ifradu Allahi azza wa jalla bil ibada, nayo ni kumpwekesha Allah katika kumwabudu, yani kumfanya Allah ni pekee, ni mmoja katika kumwabudu. Bi alla takuna abdan li ghairi llah, usiwi mja kinyume na Allah, usiwi mja wa yeyote kinyume na Allah. La ta'budu malakan wala nabiyan wala waliyan wala sheikhan wala umman wala aban. Inabidi umpwekeshe Allah katika kumwabudu, usimwabudu malaika wala nabii wala mtu mwema rafiki ya Allah. Usimwabudu rafiki wa Allah, wala usimwabudu shehe wako wala mzee yoyote wala mama yako wala baba yako. Hiyo ndio maana tauhidi, yani kumfanya Allah pekee katika kuumba. La ta'budu illa Allah wahdah, usimwabudu isipokuwa Allah pekee. Fatufaridu Allah azza wa jalla wahdahu bitaalluh watta'abbud, inabidi umfanye Allah pekee ndiye anastahiki kuabudiwa na anastahili kuwa Mungu. Bitaalluh, Allah pekee ndio anastahili kuwa Mungu, wataabud, na Allah ndiye anastahili kuabudiwa. Walihadha yusamma tauhid al-uluhiyya, ndio maana hii tauhid inaitwa tauhid ya uungu. Walihadha yusamma tauhid al-uluhiyya, inaitwa tauhid ya uungu. Wa yusamma tauhid al-ibada, pia inaweza ukaita kwa jina tauhidi ya kuabudu. Ina majina mawili, tauhidi ya uungu na tauhidi ya ibada. Yani maana yake ukisikia tauhidi tunakusudia kumfanya Allah pekee katika kumuabudu na katika kukiri uungu wake. Fa bi'tibari tukitazama idafatihi ila Allah huwa tauhidul uluhiyya. Tukitizama upande wa Allah inaitwa ni tauhidi ya uungu.
Wa bi'tibari idafatihi ila al-abid huwa tauhidu ibada. Na tukitazama upande wa mwanadamu anayeabudu inaitwa tauhidi ya ibada, yani kumfanya Allah pekee kwenye ibada. Maana yake hii tauhidi upande wa Allah ni kumfanya Allah ni mmoja katika uungu wake, na tukitizama kwa mtu anayestahiki kuabudu inaitwa kumfanya Allah mmoja katika kumwabudu. Walibadatu mabniyatun ala amraini adhimaini. Na ili neno ibada hata mkiswahili liko hivyo hivyo na kwenye Kiarabu liko hivyo hivyo, ibada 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 ibada, au kuabudu kuabudu. Sasa mtu anaweza kuwa anataka ili neno lichakachuliwe na lipasuliwe lieleweke lina maana gani? Sasa ibada maana yake halisi ukitaka kuijua vizuri, ibada ni jambo na ni neno limetengenezwa kwenye mambo mawili, limetengenezwa kwenye mambo mawili, huma almahabbatu watadhimu, huma almahabbatu watadhimu. Ibada imetengenezwa kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza mapenzi, mapenzi na heshima, mapenzi na heshima. Hivyo ndio vitu ambavyo ibada imetengenezwa kwavyo. Maanake ukisikia huyu anamwabudu Allah, lazima pawepo mmoja katika lazima haya mawili yakusanyike yote, uwe ulimpenda na uwe umemuheshimu. Annatiju anhuma, vitu ambavyo vinazaa vitu vingine ambavyo Allah ametusifia alivizungumza kwenye Qur'an akasema, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Hakika baada ya kuwazungumzia mitume watukufu akafanya anasema hakika hao walikuwa wakiharakia kwenye kheri, wakituomba kwa kutaraji yale mazuri yako kwetu, kwa kututaraji raghaba, kwa kututaraji wa rahaba, na kwa kutuogopa. Suratul Anbiya ya 90. Kwa hiyo ikiwa anasema fabil mahabbati takunu raghba, kwa mapenzi unakuwa na taraji yenye yako kwa Allah tabaraka taala. Wa bita'dhimi takunu rahba wal khawf, na kwa kuheshimu Allah ndipo unamuogopa na unakuwa unamchelea. Sasa mtu ambaye hafanyi ibada manake hana mapenzi na Allah, na mtu ambaye hamheshimu Allah katika kuacha maasi manake hamuogopi Allah. Walihadha kanat alibadatu awamir wa nawahi. Tunasikia, ndio maana ibada imeambatana vitu viwili, maamrisho na makatazo. Awamiru mabniya, awamiru mabniya ala raghbati wa talabi alwusuli ila al-amir. Yani manake maamrisho yametengenezewa kwenye mapenzi na kuomba kufika kwa aliyekuamrisha. Manake ukifanya ibada za zenye ambazo umeamrishwa, ukifanya ibada ambazo umeamrishwa, mathalan ukisali, swaumu, toa zaka, sadaqa, kuendelea kuendelea, hilo ni dalili ya mapenzi na dalili ya kuonyesha kwamba uko unaomba ufike kwa yule aliyekuamrisha ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wanawahi mabniyatun ala ta'zimi warahba min hadha alazim, na katazo zimejengewa Kwa kumuheshimu na kwa kumwogopa huyu ambaye ni mkubwa, huyu ambaye ni mheshimiwa. Yani wewe ukiwa ni mja mwenye kuacha makatazo ambayo umekatazwa, hii inatupa faida kwamba unamuadhimisha, unaitakidi Allah ukubwa wake na heshima yake, unakuwa na uoga kwake. Fa idha ahbabta Allah azza wa jal, utakapompenda Allah, raghiba fima indahu wa raghiba fi lwusuli ilayhi. Utakapompenda Allah tabaraka wa taala, utakuwa umependa ambayo yako kwake na umependa kufika kwake. Wa talabta at-tariq almusil ilayhi, hapo utakuwa utafuta njia ambayo itakufikisha kwa Allah. Kidogo hapa japokuwa mmekaa kimya, acha niulize kidogo hapa. Fa idha ahbabta Allah azza wa jalla raghiba au raghibta fima indahu wa raghibta fi al-wusul ilayhi, au ni wa raghiba fi al-wusul ilayhi. Nisaidieni kwenye chapa zenu.
Sheikh wangu waraghibta fil wusuli ilayhi.
Uma desturi tena,
Kama Sheikh Omar Qasim.
raghibta fi al-wusul ilayhi. Idhan fa idha ahbabta Allah azza wa jalla raghibta fima indahu wa raghibta fi al-wusul ilayhi wa talabta at-tariqa al-musil ilayhi. Utakapompenda Allah tabaraka wa taala, basi utapenda yale ambayo yako kwake na utapenda ufike kwake, na itabidi uombe na utafute njia itakayokufikisha kwake. Utatafuta njia itakayokufikisha kwake. Wa qumta bi ta'atihi ala alwajhi alakmal. Unafika maana yake ukimpenda Allah inabidi usimame katika taa yake kwenye picha na sura iliyokamilika. Wa idha azamtahu khifta minhu, wa idha azamtahu khifta minhu. Unapomuadhimisha Allah na mheshimu Allah, huwa unamuogopa. Kullama hamamta bima'siyatin istash'arta 'azamata al-khaliq azza wa jalla, huwa unafika unahisi ukubwa wa Allah aliyetakasika. Unafika unahisi ukubwa wa Allah tabaraka wa taala aliyetakasika. Naam, utakapo taka kufanya maasi au ukinuia kufanya maasi, kullama hamamta bimaasi, kila unapotaka kufanya maasi, istasharta azamata al-khaliq azza wa jalla, unafika unauona ukubwa wa Allah unakuja kwenye roho yako, unahisi ukubwa wa Allah. Fanafarta, unafika unakimbia, unaacha maasi, unayaacha. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatusimulia habari za Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akasema walaqad hammat bih, yule mwanamke alimtamani, alimkusudia. Wahamma biha, na yeye Nabii Yusuf akamtamani, akamkusudia. Hii ndio tafsiri sahihi. Yule mwanamke alimtamani Nabii Yusuf na Nabii Yusuf akamtamani. Yani maana yule mwanamke alimkusudia Nabii Yusuf afanye uovu na Nabii Yusuf alimkusudia afanye uovu naye. Laula araa burhana rabbih, laiti asingeliona uongofu kutoka kwa Mola wake. Nani? Nabii Yusuf. Maana alitaka kufanya dhambi Nabii Yusuf kwa sababu ni mwanadamu, alitaka kufanya dhambi, roho yake imemuita kufanya dhambi, lakini mashaallah haraka sana akaona uongofu kwa Allah, akaona uongofu Allah. Maana yake kwenye roho yake pakaingia hisia za Allah, akafika na akamkumbuka Allah, akafika na anaacha kufanya lile jambo libaya. Ndio maana Allah tabaraka taala akawasifia cha Mungu kwenye Qur'an akasema, innal ladhina taqaw Idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru. Kumbe wacha Mungu na wenyewe kuna wakati wanaguswa na shaitani, lakini haraka wanakumbuka, hawaendelei. Kadhalika linasrifa anhu sua walfahshaa, hivyo ndivyo tumemweka mbali, hivyo ndivyo tulivyomweka mbali na ubaya na uchafu. Suratu Yusuf aya 24. Fahadhihi min ni'mati llahi alaik. Unaona sasa, hii ni neema ya Allah kwako. Idha hamamta bima'siyatin, unapo nuia kufanya makosa, wajadta Allah amamaka, unamkuta Allah mbele yako. Fahibta wa khifta watabaadta anil ma'siyah, unafikiri unamuogopa Allah, unafikiri unamheshimu Allah, unajiweka mbali na maasi. Liannaka ta'budu Allah raghbatan wa rahbatan, kwani kwa sababu unamwabudu Allah kwa kutaraji, kwa kumtaraji na kwa kumwogopa na kwa kumheshimu. Hii ndio maana ya tauhidul uluhiyya. Sunana subhanallah, mtu kama kusoma tauhid ndio maana watu wanakuwa wanafanya maasi. Tauhidi ina umuhimu kweli. Kusoma tauhidi na akida kuna umuhimu. Na ndio maana wanasema ulama, mtu gisi anavyokuwa, yani maana gisi mtu tauhidi anavyokuwa kubwa, mtu anavyofahamu tauhidi kwenye roho yake ndivyo gisi anavyokuwa mbali na maasi. Na mtu gisi tauhidi yake inaenda kuwa ndogo ndio anavyokuwa karibu sana maasi. Fama maana al-ibada? Ipi maana ya ibada? Al-ibada tutlaqu ala amrayn, ala al-fi'li wal-maf'ul. Ibada inatamkwa wakikusudia maana mbili, kitendo na chenye kutendwa. Kitendo na chenye kutendwa ndio wanakusudia ibada, ima kile kitendo au kile ambacho kunatenda. Pale pe unafanya kitendo, kuna wakati ibada inakusudiwa hapo, hicho choko unafanya wewe, yani hichi kitendo chako unafanya. Pia kuna wakati inakusudiwa al-maf'ul, kile ambacho umetenda. Tutlaqu ala al-fi'li alladhi huwa at-ta'abbud. Ukisikia anakuambia huyu mtu anaabudu, anakuwa anakusudia kile kitendo cha kuabudu. Fayuqalu, inaweza ikasemwa abada ar-rajulu rabbahu ibadatan wa ta'abbudan, mtu au mwanaume alimwabudu Mola wake ibada na kumwabudu. Masala kidogo yanaenda kwenye upande wa lugha. Wa itlaquha ala at-ta'abbud min babi itlaqi ismi al-masdar. Na tukisema ibada ni kuabudu, tunakuwa tunatazama jina la chimbuko katika lugha ya Kiarabu. Wa nu'arrifuha bi'tibari itlaqiha ala al-fi'li bi annaha, na pia tunaweza tukaitambulisha na kuijulisha na kuifasiri ibada tukiishikilia kwenye upande wa kitendo, tukasema atadhallulu lillahi azza wa jalla hubban wa ta'dhima bifi'li awamirihi wajitinabi nawahihi. Ibada, mtu atakwambia nipe maana ya ibada, tukitizamia upande wa kile kitendo, tunakwambia ibada kwenye kitendo chake tafsiri yake ni kujidhalilisha kwa Allah kwa kumpenda na kwa kumwadhimisha na kwa kumheshimu, kwa kufanya vitendo alivyokuamrisha, kwa kufanya amri alizokuamrisha na kuacha katazo alizokataza. Subhanallah. Kwa hiyo ibada ni kujidhalilisha kwa mapenzi, kujidhalilisha kwa mapenzi na kwa heshima. Unajidhalilisha kwa mtu kwa kumpenda na kwa kumwadhimisha, ili ni jambo linakubalika kiakili. Kujidhalilisha kwa mtu, unaweza ukampenda mtu, mathalan ukimpenda baba yako, inabidi katika kumpenda ujidhalilishe. Kuna baadhi ya watu hawakubali kwamba haya mambo yanaweza kukusanyika mawili, kujidhalilisha na mapenzi, wanasema kwamba hayawezi kukusanyika, lakini umekosea. Mpaka kufikia wewe kumpenda mtu, ili mapenzi yenu yaendelee, inabidi pawe kujidhalilisha. Kama haujidhalilishi kwake, mapenzi yenu yatavunjika tu, kwa sababu huyu akiwa akijipandisha na yule akajipandisha, inakuwa mnafika wapi sasa? Mwisho wenu ni wapi? Kwa hiyo ibada maana yake ni kwanza ujidhalilishe kwa Allah, na ndio maana sijida, ibada tukufu, mtu anaweka katika mwili wake kitu kitukufu kwenye ardhi, uso. Kwa hiyo ibada ni kujidhalilisha kwa kumpenda Allah na kwa kumheshimu, kwa kufanya vitendo vyake au kwa kufanya alivyokuamrisha na kujilinda na vile ambavyo alivyokukataza. Wa kullu man dhalla lillahi azza wa jal, na kila ambaye atajidhalilisha kwa sababu ya Allah, walillahi alizzatu walirasulih, na Allah tabaraka wa taala ndio mwenye nguvu, yeye na mtume wake. Suratul Munafiqun aya ya 8. Wa tutlaqu ala al-maf'ul, pia unaweza ukaitumia ibada ukikusudia kile chenye kufanywa, ay almuta'abbad bihi, wa hiya bihadha almaana ta'arrafa biha bima tu'arrif au tu'arraf bima arrafaha bihi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah haithu qala rahimahullah. Katika hii nyanja ya kutizama ibada upande wa kile unachokifanya, inakuja kwa maana kile kitu ambacho unakiabudu kwacho, na ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameitambulisha naam, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameitambulisha tauhidi kwa kutizamia nyanja ya kile ya kile kitendo, ya manake kwa kutizamia nyanja ya al-maf'ul, ya kile kitu ambacho kinaabudiwa kwacho, kitu ambacho unaabudu. Akasema al-ibadatu, ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ibada ni jina limekusanya kila ambacho anachokipenda Allah na anakiridhia, min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina, katika maneno na katika vitendo ambavyo viko wazi na ambavyo vimejificha. Kwa hii taarifa ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, inakuwa ibada imekusanya mambo mengi kweli, inakuwa imekusanya vitu vingi. Yani ibada ni kila kitu ambacho Allah anakipenda na anakiridhia, iwe ni neno, iwe ni kitendo, kiwe kimejificha, kiwe dhahir, hiyo ndio ibada. Hadha ash-shay'u alladhi ta'abbadana Allahu bihi, hadha ash-shay'u alladhi ta'abbadana Allahu bihi yajib tawhid Allah bihi la yusrafu li ghayrihi. Hichi kitu ambacho Allah tabaraka wa taala ametuambia tumwabudu kwacho hakipelekwi kwa mwingine kinyume naye. Kaswalati mathalan, swala haijuzu usali kwa nia ya mtu mwingine au kwa kumkusudia mtu mwingine. Wasiyam, pia saumu, unaposaumu unasaumu kwa sababu ya Allah. Wazaka, unapotoa zaka ni kwa sababu ya Allah. Wal hajj, unapoenda hija ni kwa sababu ya Allah. Wa dua, unapoomba dua, omba dua kwa sababu ya Allah peke yake. Wanudhur, unapoweka nadhiri, uweke nadhiri kwa sababu ya Allah, sio uweke nadhiri kwa sababu ya mtu yoyote. Wal khashya, unapomwogopa Allah muogope kwa sababu yake. Watawakkul, mtegemee Allah. Wal khashya, yani muogope Allah peke yake. Naam, mtu anaweza kusema mbona mtu kwenye roho yake ameumbwa na uoga. Unaweza ukaogopa kufa, unaweza ukaogopa simba. Sasa mbona mnatuambia kwamba anastahili kuogopa ni Allah tabarak wa taala peke yake? Tunakwambia naam, kuogopa kumegawanyika vipengele vitatu takriban. Kwa kipengele cha kwanza, kuogopa kwa maumbile, huko umeruhusiwa.
Mungu alikuumba hivyo uogope kitu kibaya, uogope mauti, uogope nyoka, uogope simba, kama kisha hata Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, fimbo yake ilipogeuka nyoka aliogopa akakimbia, wala mudbiran, kama kisha Allah alivyotusimulia kwenye Qur'an, akakimbia akaiacha. Ni uoga huyo, lakini huyo ni uoga wa tabii, uoga wa maumbile unaruhusiwa huyo, uoga wa maumbile unaruhusiwa. Pako na ule uoga wa aina ya pili, uoga wa haramu. Uoga wa haramu huyo umekatazwa. Na pako uoga wa shirki, pako uoga wa shirki. Uoga wa shirki ni kile kitu ambacho hustahiki kumwogopa isipokuwa Allah, kwacho ukamwogopa mwingine. Mfano unaumwa, hii ishatokea mara nyingi. Unakutana mtu anaogopa jini linamtishia usalama, nitakuua kama hauendi kwa mfumo, kwa mchawi, nitakuua. Jini linasema nitakuua kama hautanifanyia hivi na hivi, kama hutonichinjia nitakuua. Mtu akaogopa, bwana, ile jini litaniua, acha nichinje. Hapo ulifanya shiriki, kwa sababu uliogopa uoga ambao unastahili Allah tabaraka wa taala, kaogopa kitu kingine, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anastahili kuogopwa na yeye ndiye anaua. Allah ndiye anaua, usimwogope mwingine kama anataka kuua. Sawa? Hii iko kinyume na uoga wa maumbile. Uoga wa maumbile ni kitu ambacho kina uwezo, kiko na sababu za kukuua, ukakiogopa kutokana na zile sababu za kukuua, mathalan bunduki, simba, nyoka. Ni uoga wa kimaumbile unaruhusiwa. Ila ghairi dhalika min alibadat. Na masala yamepanuliwa zaidi na kwa uzuri zaidi kwenye kitabu cha tauhidi, kwenye sharh ya kitabu cha tauhidi, na Ibn Uthaymeen amezungumza masala vizuri kweli, akayapanua vizuri. Labda yakihitajika kwenye maswali kama mtu hajafahamu vizuri tunaweza kuyarejelea, lakini hapo tumetaka tuyaguse tu ili yaeleweke. Watawakkul, kumtegemea anayetegemea ni Allah tabaraka peke yake. Naam, unaweza kuwa na mtoto wako anakutumiaga riziki ukamtegemea akutumie riziki. Kule kutegemea kwa maumbile sawa, kutegemea kwa kuumbwa, yani mtu aliumbwa kwa kumtegemea anayemsaidia, unamtegemea kupe kile chenye iko nacho. Lakini kule kutegemea kukubwa, kumtegemea yeyote kitu ambacho hawezi akakupa isipokuwa Allah, hiyo ni hasa kwa Allah. Ila ghairi dhalika min alibadat, na ibada zingine nyingi. Kwa kifupi, ibada hauruhusiwi kumtegemea yeyote mwingine kinyume na Allah tabaraka wa taala. Fa in qulta ma huwa ad-dalilu ala anna Allah munfaridun bil uluhiyyati, anza akakuuliza mtu, nipeni dalili ya kuonyesha kwamba Allah tabaraka taala pekee ndiye ambaye ni Mungu. Allah pekee yeye ndiye Mungu tu pekee yake. Tupeni dalili ya kuonyesha kwamba Allah ni Mungu pekee yake. Faljawabu hunaka adillatun kathiratun minha, jibu ni kwamba zipo dalili nyingi tu, miongoni mwazo qauluhu ta'ala, Allah anasema wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukumtuma kabla yako rasul, mtume, isipokuwa tumemfunulia kwamba hapana mola isipokuwa mimi niabuduni. Suratul Anbiya aya ya 25. Hii ni dalili iko wazi kwamba hakuna mola isipokuwa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Allah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Na dalili nyingine kwenye Qur'ani, Allah anasema na tumemtuma katika kila umma mtume awafahamishe kwamba watu wamwabudu Allah na wajikinge na waungu wengine kinyume na Allah. Suratu Nahli aya 36. Wa aidan qawluhu ta'ala, Na pia kauli yake Allah tabaraka wa taala anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah ameshuhudia kwamba hapana mola isipokuwa yeye na malaika wameshuhudia na wana wa elimu. Suratu Ali Imran aya 18. Law lam yakun min fadli lililm illa hadhihi almanqaba haythu inna Allaha ma akhbara anna ahadan shahida biuluhiyatihi illa ulul ilm. Nasalu Allah an yaj'alana minhum. Anasema Ibn Uthaymeen, kama elimu haingekuwa na faida isipokuwa hii faida, basi ingekuwa inatosha. Pale penye Allah tabaraka wa taala aliposema wanaoshuhudia kwamba yeye ni Mungu ni malaika na wana wa elimu. Subhanallah, hii ni faida kubwa ya kuonesha kwamba elimu ni jambo likubwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakutufahamisha kinyume na kiumbe baada ya malaika kwamba wanashuhudia uungu wake isipokuwa wana wa elimu. Allah tujalie miongoni mwao. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba unapokuwa na elimu ndio unavyomjua Allah sana, na ndio unavyomwabudu Allah sana, na ndio unavyojikinga na maasi yake Allah sana. Kwa hiyo kuna umuhimu watu kufata madarasa na kutafuta elimu. Haitoshi umwabudu Allah vilivyo na umuogope Allah na wewe ufatage madarasa na mawaidha na kutafuta elimu, haitoshi. Pia Allah akasema shahida Allahu, anarudilia shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ameshuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa yeye na malaika wanashuhudia hilo, na wana wa elimu ambao husimama kwenye msimamo na husimama sawa sawa bil adl. Na hii ni faida ya pili ya elimu, ya kuonyesha kama wana elimu kwanza wanamjua Allah na wanashuhudia kwamba Allah ni mmoja, na faida ya pili wao ndo wanakuwa kwenye uadilifu, wanakuwa sawa sawa. Thumma qarara hadhihi shahadata biqawlihi, kisha Allah tabaraka taala akaiweka wazi kabisa, akaitamka, akaizungumza hii shahada na huyu shuhuda kwa kauli yake, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Mwisho aya, la ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola isipokuwa yeye al-Aziz, mwenye nguvu, mwenye mapenzi. Wanakwambiaga hili neno al-Aziz ni neno ndani pana vitu viwili, mapenzi na nguvu. Al-Hakim, mwenye hikma. Sura Al-Imran. Fahadha dalilun wadihun ala annahu la ilaha illa Allah azza wa jalla. Hii ni dalili kwa wazi kwamba hakuna mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashahidilia kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Wa antum tashhaduna an la ilaha illa Allah, na nyinyi mnashuhudia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah. Hadhihi shahadatu alhaq, hiyo ndio shahada na ushuhuda wa haq. Idha qala qailun, atakaposema mwenye kusema, kaifa tuqirunaha ma anna Allah ta'ala yuthbit uluhiyata ghairihi, vipi mtasema kwamba Allah pekee ndio Mungu na pako kwenye Qur'ani dalili zinaonyesha kumbe kwamba pako waungu wengine, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli ya Allah anasema wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, Suratul Qasas, usiombi pamoja na Allah waungu wengine, Suratul Qasas aya 88. Hii ni dalili ya kuonyesha kumbe kwa waungu wengine Allah tukataza tusiwaombi waungu wengine, kumbe wapo sasa. Wa mithlu qawli, pia kuna aya nyingine inashuhudia kwamba kwa waungu wengine Allah anasema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, atakaye muomba pamoja na Allah Mungu mwingine hana ushahidi, hana ushahidi. Pamoja na Allah Mungu mwingine, hapo ndo mahali ushahidi, Mungu mwingine. Allah yeye mwenyewe kwenye ulimi wake anasema pako Mungu mwingine. Suratul Mu'minun aya 117. Wa mithlu qawli, na dalili nyingine ya kuonyesha ambako waungu kinyume na Allah aliposema fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni llahi min shay, Hayakuwanufaisha, hawakunufaishwa kutokamana na waungu wao ambao walikuwa wakiwaita kinyume na Allah lolote. Manake waungu wao ambao walikuwa wanawaita wanawaabudu kinyume na Allah hawakuwanufaisha lolote. Surah Hud aya 101. Tayari kwa ulimi wa Allah kwenye Qur'an anathibitisha mpaka waungu wengine. Wa mithlu qawli Ibrahima, na pia hata kwenye kauli ya Ibrahim Allah anukulu kwenye ulimi wa Ibrahim amesema aifkan alihatan duna Allahi turidun, waungu wa uzushi kinyume na Allah mnawakusudia, mnawataka. Waungu wa uzushi kinyume na Allah mnawataka. Ibrahim anasema mpaka waungu wengine kinyume na Allah, japo aliwaita ni wauzushi. Sura Safat aya ya 86. Ila ghairi dhalika min alayat, na aya zingine nyingi. Kaifa tajma'u baina hadha wa baina shahadati bi an la ilaha illa Allah, vipi utakusanya na utaoanisha hizi aya zinazothibitisha kama pako waungu wengine kinyume na Allah na pale ambapo tunashuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Faljawabu, jibu inakuja, anna uluhiyata ma siwa Allah uluhiyatun batilatun mujarradu tasmiya. Waungu kinyume na Allah ni waungu potovu, ni majina tu, majina. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Na ndio maana Allah tabaraka taala akasema kwenye Qur'ani, hayo ni majina tu mnayoyatamka nyinyi na baba zenu, hayana ushahidi wowote kwa wale wenye wanaabudu kinyume na Allah, ambao walifuatilia baba zao babu zao kuabudu kinyume na Allah. Allah anasema ni majina tu, japo kwa mnaita kama ni waungu, ni majina tu mnatamka nyinyi kwenye ndimi zenu. Suratul Najmi aya ya 23. Fa uluhiyatuha batila, hao waungu kweli wanaitwa waungu, lakini ni waungu potovu, waungu batili. Wa hiya wa in ubidat wa tu'alliha ilayha man dhalla, hao waungu japokuwa wameabudiwa na wameshikiliwa kama ni waungu kwa wale watu ambao walipotea, fa innaha laysat ahlan li an tubad, hawafai kuabudiwa. Fahiya alihatun ma'buda, kweli ni waungu wanaabudiwa, lakinaha alihatun batila, lakini ni waungu batili. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika hizi aya zilizotangulia aliwaita kwamba ni waungu kwa sababu wameabudiwa, lakini wapotovu, waungu potovu, waungu uongo. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndio wa haki na vingine vinavyoabudiwa kinyume naye Allah ni upotovu mtupu. Suratul Luqman aya 30. Wa hadha an-naw'ani min anwa'i at-tauhid la yajhaduhuma wala yunkiruhuma ahadun min ahli alqiblati almuntasibina ila alislam. Na hivi vipengele viwili vya tauhidi ambavyo tumevizungumza. Kipengele cha kwanza tauhidi ya kuonesha kwamba Allah ndiye ambaye kaumba, kukubali kwamba Allah ndiye kaumba peke yake. Na hichi kipengele cha pili cha kuonesha kwamba Allah ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Hivi ni vipengele vya tauhidi wana wa Kiislamu, watu wa Uislamu, Waislamu wote wanavikubali, wanafikiri. Waislamu wote wanakubali kwamba anayestahili kuabudiwa ni Allah. Waislamu wote wanakubali kwamba ambaye anaumba ni Allah tabaraka wa taala. Lianna Allah taala muwahidun birrububiyyati wal uluhiyyati, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anastahili kufanywa ni mmoja katika kuumba na katika kuabudiwa na katika kukubali uungu wake. Lakin hasala fima ba'd anna min an-nasi man idda'a uluhiyata ahadin min al-bashar, lakini pako watu baada wamedai kwamba kuna waungu katika wanadamu, katika Waislamu, katika wenye kujinasibisha kwenye Uislamu wako ambao wanadai kwamba kuna waungu kinyume na Allah katika wanadamu. Na hapa ili neno la shekhe kidogo lisizai swali kwenye fikra ya mtu, acha ni livute swali ambalo linaweza likazaliwa kwenye akili ya mtu. Haina maana kwamba shekhe anakusudia Kwamba hakuna Waislamu ambao hawamwabudu kinyume na Allah. Hakusudii hivyo pale aliposema kwamba tauhid ya kuumba na kuabudu Waislamu wote wanaikiri, hawakuikataa. Anakusudia kwenye jumla au kwenye ulimi, lakini kwenye matumizi kuna Waislamu ambao wanaabudu kinyume na Allah, wanafanya shirki. Hilo lieleweke vizuri. Kwa kifupi, Waislamu wote wanakubali kwamba Allah ndiye Mungu, isipokuwa pako baadhi ya watu katika wenye kujinasibisha kwenye Uislamu wameitakidi uungu kwa wanadamu, kaghulati rafidhati mathalan, kama wale waliochupa mipaka katika marawafidha, ghulatu rawafidha, waliochupa mipaka, waliozidisha katika kundi zote, hapakusagi ghulat, wenye kuzidisha. Alladhina yaquluna, wanasema inna aliyan ilaha. Washia, kuna washia wale washia wazito, kwa sababu washia kwa makundi tofauti, pako wale waliozidisha miongoni mwao wanaitakidi kwamba Ali ni Mungu. Sio wote, lakini wako ambao wanaitakidi kwamba Ali ni Mungu. Tena washia wanajinasibisha kwenye Uislamu, wanaitakidi uungu wa Ali, wale waliozidisha miongoni mwao. Huu ni musiba. Kama swanaa zaimuhum Abdullah ibn Saba, kama jinsi alivyofanya kiongozi wao Abdullah ibn Saba, haithu jaa ila Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa qala lah anta Allahu haqqan. Vimenukuliwa kwenye vitabu vya ilmu, vitabu vya sira, vitabu ambavyo haviwezi kusema uongo. Alikuwa jamaa mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba, alikuja kwa Ali akamwambia Ali, wewe ni Mungu wa ukweli, wewe Ali ni Mungu wa ukweli. Kuna baadhi ya washia wanakataa, wanasema kama huyu jamaa alikuwaga hayupo, lakini pako vitabu ambavyo ni vigumu viseme uongo, sababu ni vingi, vimeshafika kwenye haddul mutawatir, vimeshafikia yani manake vimeshafikia daraja ya uwingi ambao haiwezekani kuwa ni uongo. Kuna uwingi ambao hauwezekani kama ni uongo hata kama hujashuhudia kwa jicho lako. Mathalan hivi tuko na katika ulimwengu hivi kuna janga la virusi limezagaa kiasi ya kwamba limeshughulisha ulimwengu, na japokuwa hujamuona, haujakutana na mtu anaumwa huo ugonjwa, lakini kila mtu anakubali kwamba huo ugonjwa upo. Ijapokuwa kwanza wakapinga watu kwenye ulimi, lakini kwenye roho yake anakubali kama upo huyu ugonjwa. Kila mtu anakubali kama upo huyu ugonjwa, sawa? Na ndio haya masala ya Ali na huyu Abdullah bin Saba. Vitabu vingi vya sira, vitabu vingi vya histori, vya tarjuma vinathibitisha kwamba huyu jamaa alikuwepo na aliwahi kumwambia Ali, anta Allahu haqqa, Ali wewe ndio Mungu wa ukweli. Lakini Abdullah bin Saba, lakini huyu Abdullah bin Saba asluhu yahudiyun dakhala fi dini alislam bid'wa tashayyu' li ahli albayt. Huyu asili yake ni Myahudi, aliingia kwenye dini ya Kiislamu kwa madai kwamba anatengeneza kundi la kuwatetea watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atashayyu ndio washia hao. Shia ni kundi, ameingia dini ya Kiislamu, alikuwa ni Myahudi, akaingia dini ya Kiislamu kwa madai kwamba mimi nataka niwatetee watu wa nyumbani kwa Mtume, wa ndugu wa Mtume wamezulumiwa haki yao, walipokonywa uongozi na wao ndio wanastahili uongozi. Aje Abubakar achukua uongozi, aje Umar achukua uongozi, aje Uthmani achukua uongozi. Wanamuacha Ali ambaye ni ndugu yake, binamu yake ya Mtume swalla salam, asichukui uongozi. Hii ni dhulma, mimi nakuja kutetea. Liyufsida ala ahli alislami dinahum, kafanya hivyo ili aje kudhorotesha Uislamu. Na ukitizama hata Uyahudi umedhoroteshwa hivyo, umeharibiwa hivyo. Na subhanallah, la ilaha illallah. Ukitakaga kuwatofautisha watu ambao wako kitu kimoja, waingie kwanza, ujifanye uko miongoni mwao, hapo utawaweza shekhe. Waingie. Na ndio wanasemaga unafiki. Na ndio maana nakwambia munafiki ni mbaya kuliko mushrik. Kwa sababu mushriki sisi tumeona ule ni adui yetu tu, tunamfanya ni adui wala hawezi kuingia baina yetu. Lakini munafiki anafanya iko miongoni mwetu, anatuingia, anatazama zile dosari zetu na nukta dhaf na sehemu ya udhaifu, ndio anapitia hapo.
Huyu anatumaliza Sheikh. Na huyu Abdullah bin Saba aliona Uislamu umejidhatiti kweli, umekuwa na nguvu, nitaubomoa aje Uislamu, acha nijifanye kwanza ni Muislamu. Na kwa kweli wako Waislamu wengi wako katika ushia kwa ujamaa, kwa kupitia ujamaa, kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qala, kama gisi Sheikh Islam amesema Ibn Taymiyyah akasema, inna hadha sana'a kama sana'a Bulis hina dakhala fi dini an-nasara liyufsida dina an-nasara. Huyu Abdullah bin Saba alifanya kwenye dini ya Kiislamu kama kisa alivyofanya Paulo kwenye dini ya Wanaswara. Paulo amejifanya ni mnaswara ili awaharibie wanaswara dini yao. Mpaka leo kuna wanaswara wanaitakidi kwamba Yesu ni Mungu. Hii kauli ni kaulun muhdath, ni kauli ya uzushi kwenye dini ya Kinaswara. Wakati wa Isa bin Maryam hakuna hata mtu mmoja alikuwa anaitakidi kama Isa ni Mungu, hamna. Wakati wa Isa hapakuwa hii kauli, kwa haipo. Hii kauli imezaliwa wakati wa Pulis, wakati wa Bulis wa Paulo. Tena kwa baada ya miaka mingi, Paulo alikuja kwa baada ya miaka mingi. Kwa hiyo wanaswara wote waliokuwa kabla, Wakristo wote waliokuwa wakati wa Isa na kabla ya Paulo, walikuwa waitakidi kwamba Isa ni mtume wa Mungu. Akaja yeye ndo akaleta kauli kwamba ni Mungu. Ndio pakazaliwa na kauli nyingine, watu wengine wakasema tuwe wasatan, tuwe kati kwa kati. Tusiseme kama ni mwanadamu ni mtume, na tusiseme kama ni Mungu, tuseme kama ni mtoto wa Mungu. Subhanallah. Hiyo ndio matamshi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Huko kwako Sheikh Umar, tuambie tusomee kwenye hashia kuna nini huko. Naam.
Akhrajahu Allalaka'i fi sharh usul i'tiqad ahli sunna namba 2823 عن الشعبي وقد أورده شيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة juzu ya kwanza nambari 29 wa ashara ila man akhrajahu min alulamai.
Wahasanahu al-Hafidh fi al-Fath kwangu, na akasema kwamba haya maneno ni mazuri Imam Ibn Hajar kwenye Fathul Bari mujalad wa 12 karatasi ya 270. Hadha ar-rajul Abdullah ibn Saba qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anta Allahu haqqan. Acha tuweke wazi kidogo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba, kipindi hicho cha maswahaba, kipindi cha Ali, aliwahi kumwambia Ali, wewe ni Mungu wa ukweli. Wa Ali ibn Abi Talib la yarda anna ahadan yunziluhu fawqa manzilatihi huwa radiyallahu anhu, hatta innahu radiyallahu anhu min insafihi wa adlihi wa ilmihi wa khibratihi kana yaqul. Ali ibn Abi Talib, kuna baadhi ya watu wanamshikilia vibaya kutokana na gisi wa Shia walivyomwadhimisha, lakini hawajafanya vyema, kwa sababu Ali Allah mridhie, haridhii mtu kumpandisha zaidi ya daraja yake ambayo Allah alimpa. Huyu ni uadilifu. Usikubali uwekwe kwenye daraja ambayo Allah hakukupa. Subhanallah. Kwa leo watu wanakhalifu hili. Kila mtu kuna daraja yake, ndugu zangu, kila mtu kuna daraja yake. Subhanallah, hii nimeona kwa baadhi ya watu ambao hata si Waislamu, ukimpa daraja ambayo hana nayo haikubali. Namaanisha nini? Namaanisha leo pako daraja tofauti, mathalan mtu shehe, mtu kuwa shekhe, shekhe iko na shuruti zake, mtu kuitwa shekhe iko na shuruti zake. Lakini siku za leo mtu akishavaa kofia na kanzu akasalisha na kuwa shehe, na kama haumuiti shehe kwa kweli mnaweza mkagombana. Na ukitazama sharti zote za mashehe tano ambazo wamekubaliana kwazo ulama au wamezikariri ulama, hana hata moja, ana fadlan an jamia, hana hata moja, acha zote. Wako watu wako hivyo kwa leo. Unataka mtu anafurahi kuitwa doktor, Na si daktari. Subhanallah. Na kama hukumuita anachukia. Hii si katika uadilifu, si katika inswafu. Ali bin Abi Talib alikuwa hakubali mtu kumweka juu ya daraja aliyopewa na Allah. Kana yaqulu ala mimbari al-Kufa, ndio maana alikuwa anakumbusha daraja yake alipokuwa kwenye mimbari ya Kufa, kijiji kiko Iraq. Anasema khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakr thumma Umar. Mtu bora kwa huyu umma baada ya mtume wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar na Umar. Ali anasema hivyo. Tusome kwenye hashia Abu Muhsin.
Akhrajahu al-Imamu Ahmad fi al-Musnad, juzu ya kwanza nambari 110, wa fi Fadaili Sahaba namba 40, wa Ibn Majah fi al-Muqaddima babu fi fadaili ashabi Rasulillah nambari 106, wa Ibn Abi Asim fi Sunna juzu ya pili nambari 570 min hadithi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wal hadithu asluhu fi sahih al-Bukhari kitab al-Manaqib babu qawli nabii sallallahu alayhi wasallam law kuntu muttakhidhan khalila nambari 3671 an Muhammad ibn Hanafiya qala qultu li abi ayu nnasi khairun ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala Abu Bakr qala qultu thumma man qala thumma Umar.
Naam, ahsant. Namba zangu zimetofautiana tu na kwako kwenye Fadaili Sahaba ni namba ya 397 ndio kwangu gisi ilivyo. Na faida, Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Ali. Lakini mtu anaweza kushangaa mbona anaitwa Muhammad ibn Hanafiya? Muhammad mtoto Hanafiya, kwa nini hakuita Muhammad ibn Ali? Kwa sababu Ali alikuwa na wake wengi. Ali alikuwa na wake wengi mpaka wengine waliwafikisha wa 9 au chini hapo kidogo au zaidi ya hapo. Sio kwa pamoja, walikufa wengine, wengine akawaacha hivyo. Sasa huyo Muhammad mama yake alikuwa anaitwa Hanafia, ikawa anatajwa kwa ubini wa mama yake ili kumtofautisha na watoto wengine, ili kumtofautisha na watoto wengine. Naam, alimwambia baba yake huyo Muhammad al-Hanafiya, ayu nasi khair baada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu gani bora baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Na hili swali kwa leo mtu anaweza kuona kama ni fudul kalam, ni maneno hayahitajiki ya ziada, lakini sahih inakuwa inahitajika ahyana na kujua nabii wa kwanza au mtume wa kwanza kwa ubora, nani wa kwanza kwa ubora baina ya maswahaba, baina matabi'in, nani shekhe bora mkubwa sehemu fulani. Kuna wakati linahitajika hili jambo kwa sababu ya faida ya kujua ni nani tunamkimbilia kwenye baadhi ya mambo, sio katika maneno ambayo ya ziada hayahitajiki. Kwa hiyo akamuuliza baba yake nani bora kwa maswahaba. Kama angemuuliza sisi tungejua aje kwamba hawa watu ni bora kuliko Ali? Tungejua aje kama Abubakar ni bora na Umar kuliko Ali? Naam, zipo dalili zingine tungejua kwazo, lakini hii inatumalizia dosari na maneno marefu. Washia hawangekubali kamwe, lakini hii dalili imewavunja vichwa, ijapokuwa hawakubali hii, wanasema kama ni uongo. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Hiyo Ali akamjibu, mtu wa kwanza bora ni Abubakar, kisha wa pili ni Umar. Kwa ulimi wa Ali, Ali anakiri kabisa Abubakar ndio bora, kisha wa pili Umar. Na kwenye upokezi mwingine Muhammad Hanafi akasema nikaogopa nisimuulizi kisha nani asimseme Uthman, nikaogopa kafanya kazi zangu kimya. Na hii inaonyesha kwamba mtoto mara nyingi humili kutaka baba yake ndio awe wa kwanza. Mtoto anamili hivyo, asilaumiki Muhammad Hanafi wala si watu waseme kumbe na yeye kwa ni Shia hampendi Uthman. Hapana.
Aliogopa kwa sababu mtu mara nyingi mtoto anataka baba yake ndio awe wa kwanza kwa kila kitu, lakini kuna wakati makadari yanamlazimisha. Na hii inatupa dalili ya insafi ya Ali, uadilifu wa Ali na kujishusha kwa Ali na ukweli wa Ali, bali ukweli wa maswahaba. Kwa mtu mwingine alikuwa na uwezo wa kusema uongo, mimi ndio bora kuliko wenyewe, na wako wengi kwa leo wako hivi, anajua kama fulani ananishinda, lakini anakaidika, mimi namshinda. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu sio mwadilifu, pia ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu sio mkweli. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, yu'linu dhalika fil khutba. Ali radhiyallahu anhu hakuwa anafanya hivyo siri mafichoni, kukiri kwamba Abubakar na Umar ni bora kuliko yeye. Kwenye mimbar, kwenye khutba anatangaza hilo wazi. Subhanallah. Leo mtu anaweza akaona fadhila za mtu akazikubali, lakini akazificha au akazisema mafichoni, lakini mbele ya macho ya watu hawezi kusema. Na subhanallah, kuna ulama ambao ni rabbaniyuna wallahi, ulama ambao ni wacha Mungu kwa leo, acha ulama wa zamani wanakubaliana. Unamuuliza mwenzako, unamuuliza alim, yani tuambie alim wa kwanza unaona ni mujaddid kwenye hadithi, anakuambia fulani, kwenye fiqh anakuambia fulani, anamtaja na jina tena. Huyo tena ni mashehe ambao wako kwenye daraja moja, wanakimbizana wote, wanatafuta daraja moja, wamefikia daraja, lakini hawasikii haya, haoni haya. Mimi nikimtanguliza huyu sintaambiliwa kama ule itaonekana ule ananishinda. Haoni, anakwambia naam, ule iko sawa. Huyu ni uadilifu na uchamungu ambao unapatikana kwa watu wachache, kukubali fadhila za mwenzako. Allah tujalie miongoni mwao. Waqad tawatara an-naqlu anhu bidhalika radiyallahu anhu, na maneno yamenukuliwa kwa watu wengi sana kutoka kwa Ali kumfadhilisha na kumtanguliza Abubakar Siddiq radiyallahu anhu na Umar zidi yake. Walladhi yaqulu hadha ويقر بالفضل لأهله من البشر كيف يرضى أن يقول له قائل إنك أنت الله. Turudi kwenye mada yetu, tujatoka. Hivi kweli mtu mwenye anakubali kwamba kuna wanadamu bora kuliko yeye, vipi ataridhia kuitwa kama ni Mungu? Walihadha azzarahum absha ta'zir. Ndio maana Ali aliwaadabishaga hawa jamaa, kuwaadabisha kukubwa kubaya. Amara bil akhadid fakhuddat, ameamrishaga Ali baada ya kuitakidi kwamba ni Mungu. Tena cha maajabu, huyu Abdullah bin Saba hakuwa peke yake, alikuwa na kakundi. Na hii ni dalili ya kuonyesha kama mtu akija na upotofu wake hakosai kakundi. Kale kakundi kasi kufanya ukazani kwamba yuko katika haki, yuko katika haki. Hapana. Kila mtu akileta uzushi, hata uwe mkubwa aje, hata kosa kakundi ka watu kwenye mpenda. Ndio maana kuna umuhimu sana mtu akileta uzushi kutokomezwa na kujibiwa na kupiga radu na kupigwa rad na kipondo kubainishwa wazi, ili kakundi kake si kakubwa au kamkubali, lakini kajua kama amejibiwa huyo mtu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amara bil akhadid fakhuddat, aliamrisha wachimbe vishimo vikachimbwa. Thumma muliat hataban wa uqidat, kisha zile shimo zikajazwa kuni zikawashwa moto. Thumma ata bihaulai fakadhafahum fi nnari wa ahraqahum biha, akawaleta wale wa jamaa ambao walikuwa wanaitakidi kama yeye ni Mungu, akawachoma kwa moto. Lianna firyatahum adhima waliyadhu billah walaysat hayyina, aliwachoma moto kwani ni kwa sababu uzushi wao ulikuwa ni mkubwa sana. Uzushi wao ulikuwa ni mkubwa kabisa, si mdogo. Allah tukinge na uzushi kama huyo. Unajua na uzushi unazidiana Sheikh, pana uzushi mkubwa zaidi. Wao uzushi wa kusema kama Ali ni Mungu, bali ni shirki tu, sio uzushi tu mtupu, ni uzushi na shirki. Ndio maana akaamrisha wakawa wamechomwa. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu aliposikiaga kwamba Ali aliwachoma hakuridhia. Alifika anamjibu, alifika anajibu Ali kuchoma hao watu kwa moto, lakini subhanallah, adabu sahaba, adabu ya maswahaba, alimjibu Ali vizuri kwa heshima sana. Tulete kisa cha Ibn Abbas, amemjibu vipi Ali baada ya kusikia kwamba aliwachoma hawa jamaa kwa moto. Imamu al-Bukhari anaandika, anasema fabalagha dhalika Ibn Abbas, ikamfikia Ibn Abbas habari kwamba Ali aliwachoma moto hawa jamaa.
Faqal Ibn Abbas akasema, lau kuntu ana lam uharriquhum binnari, ingelikuwa mimi niko fasi ya Ali singewachoma kwa moto. Msikilize wallahi, ingelikuwa mimi niko fasi ya kiongozi wangu Ali singewachoma kwa moto. Ona adabu ya Ibn Abbas. Lakini leo ungesikia mtu ana mashallah anashajua yuko na fiqh au anajua, akasikia kiongozi wake au shehe wake alifanya kosa, unasikia ule ni mjinga tu, mimi sijui alipata uongozi aje. Kwanza ule sio shehe, imamu gani tena ule? Ule ajui ya kusoma? Hapana, tuwe na adabu ya maswahaba. Ukisikia mtu alifanya kosa, mkosoe, lakini kwa heshima, ulimi mzuri. Lau kuntu ana lam uharriquhum binnar. Ibn Abbas anasema ingelikuwa ni mimi niko fasi ya Ali singewachoma kwa moto. Linahyi nabii sallallahu alayhi wasallam an yu'adhaba bi'adhabi llah, kwa sababu mtume alikataza asiadhibu yoyote kwa adhabu ya Allah. Adhabu ya Allah ni moto wa jahannam. Kwa hiyo haijuzu kuadhibu kitu kwa moto. Wala darabtu a'naqahum liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam man badala dinahu faqtuluhu, na ningewachoma, mimi ningewachinja, ningewaua, ningepiga shingo zao, kwa sababu Mtume swalla salam anasema atakayebadilisha dini yake muweni. Maanake hapa inaonekana kwamba ilikuwa inalazimika kuwaua. Ali alifanya vizuri kuwaua, lakini njia ya kuwaua ndio Ibn Abbas anaona kama isingekuwa hiyo ya kuwachoma kwa moto. Fabalagha dhalika aliyan faqala wayhab ummi al-Fadl ma asqatahu ala alhanati. Ali akafikiwa na fatwa Ibn Abbas kama hakuridhia alichokifanya, akasema ole wake mtoto wa Mama Fadil, mtoto wa Mama Fadil, bona anapenda kutazama tazama sana na tuvitu tuvitu tuote, manake hanyamanzi. Sasa hili neno, je, Ali amemsapoti Ibn Abbas au hakumsapoti? Hayo kuna maneno mengine marefu, lakini dakika zetu za darasa zimekwisha, tuyaache tumalizie tu. Wayuqalu insha Allah tutazungumza hata kwenye Sahih Bukhari kwa urefu na zaidi, kwa sababu hadithi kwenye Sahih Bukhari au ikiulizwa swali tukapata wakati tunaweza kujibu vizuri kuhusu huyo hii ikhtilafu ya Ibn Abbas na Ali kuwachoma watu kwa moto. Wayuqalu, inasemwa inna Abdullah ibn Saba haraba wa lam yumsikuhu. Eti inasemekana kwamba Ali alipowachomaga hao watu waliodai kwamba yeye ni Mungu, kiongozi wao Abdullah ibn Saba alikimbiaga, hawakumkamataga. Alikimbiaga ngambo za Iran, karibu na Iran, hawakumkamata. Na ndio maana unaona kwa leo Iran pameshamiri ushia. Almuhim anna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ahraqa as-sabaiya bin-nari li'annahum da'u fihi al-uluhiyya. Cha muhimu turudi kwenye mada, Ali aliwachoma hawa wa jamaa na kundi la huyu Abdullah bin Saba kwa moto kwa sababu wamedai kwamba ni Mungu. Fanaqulu, tunasema kullu man kana min ahli alqibla la yunkiruna hadhaini an-naw'aini min at-tauhid. Tunarudi kule nyuma, kila mtu ambaye yuko katika wenye kuelekea kibla cha Uislamu hawakatai kwamba Mungu ndo anaumba, Mungu ndo ameumba peke yake, hawakatai kwamba Mungu ndo anastahili kuabudiwa peke yake. Wa huma tauhidu rububiyya, na tauhidi hizo mbili ni tauhidi ya kuumba, wa tauhidul uluhiyya, na tauhidi ya uungu. Wa in kana yujadu fi ba'd ahli albid'a man yu'allihu ahadan min albashar, ijapokuwa katika baadhi ya watu wa bid'a kuna wenye wamepatikana wanawafanya waungu kinyume na Allah tabaraka taala. Lakini alladhi kathura fihi an-niza' baina ahli al-qibla huwa al-qismu ath-thalith wa huwa tauhidu al-asma'i was-sifati. Lakini kipengele cha tatu ndicho ambacho wenye kuelekea kibla Waislamu kimoja ndio walitofautiana sana kuhusu kumpwekesha Allah kwenye majina yake na sifa zake, kumfanya Allah ni pekee kwenye majina yake na sifa zake. Hili ndo ambalo Waislamu wametofautiana sana sana. Ama kuhusu Allah ndo anaumba, Allah ndo anaabudiwa, hilo Waislamu wamekubaliana kwalo. Hilo Waislamu wamekubaliana kwalo. Tuishi darasa la leo hapa, insha Allah darasa lingine tutazungumzia kuhusu kumfanya Allah pekee ni mmoja kwenye majina yake na sifa zake. Naona kuna maswali fulani fulani kadhaa, tuache mlango kiasi fulani.
Shekhe, mimi ni kutokana na darsa ya jana, kwa sababu ukitizama katika kile kitabu cha Tanbihul Ghafilin kuna hadithi ambazo ulizokuwa ukiashiria kuwa ni dhaifu. Sasa sijui ni hikma gani ambayo inayokuwa Unakutanisha mwanachuoni anajua kuwa hadithi hii ni dhaifu, lakini anaileta tena ndani ya kitabu. Nikitizama tena mfano katika kitabu cha Majalis Sheikh Ramadhani ya Sheikh Ibn Uthaymeen, ametumia kalima ambayo nasikia kwamba imekuja katika hadithi dhaif, awaluhu rahma mpaka mwisho, lakini kaileta katika kitabu chake. Ni hikma gani ambayo inapatikanika katika swala hilo? Wa barakallahu fik.
Barakallahu fik. Swali la kwanza hapo hapo kabla ya kujibu, je, Ibn Uthaymeen rahimahullah aliposema hiyo hadithi amenasibisha kwa mtume au ameleta kwenye matamshi tu kama kawaida?
Matamshi tu kama kawaida.
Hakuinasibisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Hilo swali zuri la kielimu la kihadithi. Ni kwa nini baadhi ya ulama unakuta ni wana wa hadithi kweli, ni wana wa hadithi wanaijua hadithi kweli na wanajua hadithi dhaifu na sahihi, lakini pamoja na hivyo wote wanaleta hadithi kwenye vitabu vyao? Hapa kwa sababu nyingi, miongoni mwa sababu ni kama Imamu Dhahabi mwenyewe kuna wakati anakuletea kisa cha uongo kwenye kitabu chake, anakuambia nimeleta hichi kisa ili watu wapate mawaidha. Wapate mawaidha anakusudia nini? Ili watu waelewe kama uongo umewekwa. Kwa sababu kama angeletwa angekiandika, wewe ungejuaje kama ni uongo? Hilo la kwanza. Kwa hiyo kuna wakati mtu muhadithi analeta hadithi au kisa chochote ili watu wajue kama ni uongo. Ili watu wajue kama ni uongo. Na pia sababu nyingine, kuna wakati watu wa hadithi anakuletea hadithi kwenye kitabu chake, hana wakati wa kufanya bahth, hakupata wakati wa kufanya bahth hiyo hadithi kama ni dhaifu au ni sahihi. Anaikuletea ili kukuachia na wewe upate thawabu. Sasa na wewe pata sasa thawabu, na wewe itafute sasa ujue kama ni dhaifu au ni sahihi. Maana yeye ashapata thawabu za kukuletea maaluma ilmu. Sasa anakuachia na upate thawabu sasa za kufanya bahthi, kwa sababu unapoikaa kwenye tumbo za vitabu unatafuta huku na kule unapata thawabu. Na ameliashiria hilo Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye kitabu chake Minhaju Sunna, alipokuwa anamjibu ule Shia kuhusu alipoleta hadithi za kuonesha ufadhila wa Ali kwamba anamtangulia Abubakar na Umar. Ule Shia akaleta dalili hizo hadithi kwenye kitabu cha Al-Hilya cha Abu Nuaim. Ibn Taymiyyah akamjibu akamwambia, Abu Nuaim kwenye kitabu chake hichi analeta hadithi nyingi sana ambazo hazikubaliki na ni dhaifu. Na Abu Nuaim alikuwa ni hafidh, muhadithi mkubwa, lakini analeta hivyo ili kuachia na watu wengine wafanye bahthi. Akawataja na wengine ambao ni katika elimu ya hadithi, katika wana elimu ya hadithi, ulama wa hadithi, kuna wakati wanaleta hadithi dhaifu kwa sababu akuachie na wewe ufanye bahthi. Hiyo ni sababu ya pili. Maanake unakutana ule alim, unajua elimu ya hadithi ni elimu pana, ni elimu nzito, ni elimu inachukua wakati. Sijawahi kuona elimu inachukua wakati kama elimu ya hadithi. Kwa sababu elimu ya kifiki unaweza kutafuta masala dakika tu ndogo ukayapata vizuri kwa uzuri kabisa ukayamaliza, lakini elimu ya hadithi subhanallah. Ndio maana kwenye elimu ya hadithi ulama wa hadithi wanapenda kujirejea sana. Unaweza ukachukua hadithi ukaidhoofisha, kumbe pako njia nyingine inaisaisha, njia nyingine ina support hiyo, njia nyingine iko kwenye vitabu vingine vya mbali kweli. Kwa hiyo ni elimu inachukua wakati. Leo unaweza kusema hadithi ni sahihi, kesho ukasema ni dhaifu. Acha leo, baada ya miaka 30 ukakenea kama hadithi ni dhaifu. Na ndio maana au ni sahihi, ndio maana utakutana ulama wako na vitabu vya tarajuat. Elimu ya hadithi watu wanajirejea sana, ulama wanajirejea sana. Kwa nini? Kwa sababu ni elimu pana sana, elimu nzito, inachukua wakati. Unaweza kutafuta hadithi moja usahihi wake siku na masiku hujamaliza, siku na masiku hujamaliza. Na ndio maana wako ulama wadogo sana wamejulikana sana kwenye elimu ya hadithi ubora wao. Kwa nini? Kwa sababu waliachaga umri wao wote wakauacha kwa sababu ya elimu ya hadithi. Ndio maana wakawa wanapatia sana. Lakini ukiwa unapita pita tu kwenye elimu ya hadithi bila kuchukua wakati unakosea. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ya hadithi kuletwa dhaifu na alim ambaye ni mjuzi wa hadithi, kuna wakati alim yeye anadhani kama ile hadithi ni sahihi, yeye anadhani sahihi kutokana na bahthi zake, anadhani sahihi, ima bahthi zake za moja kwa moja alifanya bahthi kwenye vitabu akaona ni sahihi, lakini ikawa ni dhaifu. Au inaweza kuwa dhihni imemfanyia khiana, ameisema kwa hifadhi ile hadithi kwa kudhani kwamba ni sahihi, kumbe si sahihi. Unaona, ni kama tu masala ya kifiqh, mtu anaweza kusema kauli fulani kwenye fiqh, kumbe sahihi ni kinyume na kile alivyosema. Unaona? Aya, hiyo ni sababu ya ngapi? Ya tatu. Sababu ya nne, kuna wakati alim Analeta hadithi dhaifu kwa itikadi yake kwamba hadithi dhaifu kwenye fadhail amal, kwenye vitendo vizuri vizuri ambavyo si halali na haram, inakubalika. Akafanya ileta ile hadithi, kumbe sahihi kama tulivyochukua kwenye bahthi yetu nzuri kweli ndefu, ya pumzi ndefu tumetumia. Kumbe ile hadithi haijuzu kuchukua hadithi fi fadhail amal. Hadithi kisha kuwa dhaifu haijuzu kuitumia kwenye halali wala kwenye haramu, wala kwenye fadhail amal. Sawa? Pia kuna wakati alim analeta hadithi dhaifu, sababu ya tano nadhani tufikie sababu ya tano. Analeta hadithi dhaifu hainasibishi kwa mtume kama kisa alivyofanya Ibn Uthaymeen hapo, hainasibishi kwa mtume kwa sababu maana yake ni sahihi, maana yake ni nzuri. Mfano, hakuna mtu anafichamo kwamba kwenye Ramadhani kuna huruma wa Allah. Hakuna mtu anafichamo kama kwenye Ramadhani kuna msamaha wa Allah. Hakuna mtu anafichamo kwenye Ramadhani, bali kwa hadithi nyingine sahihi inaonyesha kwenye Ramadhani Allah anawaacha watu uhuru dhidi ya moto wa Jahannam ambao wako na ustahiki. Haya maneno ni sahihi, lakini kusema kama Mtume swalla sallam ndio amesema kwamba Ramadhani kipande chake cha kwanza ni huruma, sijui kipande cha pili ni msamaha, kipande cha tatu ni kuacha. Haya maneno kuyagawa hivi hivi ndio sahihi kutoka Mtume. Lakini wewe ukisema kama kwenye Ramadhani pako huruma, pako msamaha, pako inakubalika. Kwa hiyo kuna wakati alim analeta maneno yake tu, hasemi kama ni mtume amesema, maneno tu yako sahihi kabisa. Sasa mtu anaweza kusema kama alim analeta hadithi dhaifu, kumbe kuleta hadithi dhaifu, bali ameleta tu maneno ambayo ni sahihi. Mfano kama mimi naweza kusema jamani, kwenye swaumu pako siha. Kuna hadithi hapo kile hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maadamu mimi sijainasibisha kwa Mtume bado sijakuwa na tatizo. Lakini nimejisemea tu maneno na watu wenye kufuatilia, bali watu wa science wa daktari wamethibitisha kama kubakia na njaa mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni kuna siha, kuna afya. Kuna afya. Mpaka mtu mmoja akanithibitishia akaniambia, mimi nifanya utafiti nikachunguza watu ambao wamekuwa ni wakubwa wazee, masitinati, masabinati, ambao wako hawana ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa diabetes, au ugonjwa wao wa diabetes hauathiri sana, ni kwa sababu katika ujana wao wote walikuwa na saumu za sunna. Na mimi akaniambia tufuatilie, tukafuatilia wazee watatu takriban Burundi, tukutana ni hivyo Sheikh. Kwa hiyo inaonyesha kama swaumu ina afya, inaleta afya, inafanya mwili kuwa mzuri. Kwa hiyo hizi ni sababu tano na zipo zingine za kuonyesha kwa nini alim analeta hadithi dhaifu. Naweza kaongeza nyingine, hajui. Sababu inaanza kwa ya sita, hajui kama ile hadithi ni dhaifu. Japo kwa inaweza kuwa ikaingia kwenye kipengele katika vipengele vitangulia. Hajui kama ile hadithi ni dhaifu, akawa ameleta hivyo. Hizo ni katika sababu za ulama ambao wanaleta hadithi dhaifu kwenye vitabu yao, na ziko zingine nyingi. Naam.
Naam Sheikh, naweza nikaongeza moja hapo.
Naam, barakallahu fik.
Kuna wakati mwanachuoni wa hadithi anajua hadithi ni dhaifa, lakini anastadili nayo kwa kufasiri hadithi nyingine iliyokuwa sahihi, yani kalimatul ghariba, anafasiri kwa kutumia hadithi dhaifu.
Naam. Mashaallah. Unasikia hiyo ni njia nyingine inakuwa ya saba hiyo. Maana yake alim anaweza iko anazungumzia yake hadithi yeye. Anaweza iko anazungumzia labda hadithi sahihi, anazungumzia hadithi sahihi. Lakini kuna matamshi mengine yamekuja kwenye hadithi dhaifu yanaoana na hayo matamshi kwenye upande wa matamshi, hapana upande wa maana, kwa sababu ishakuwa upande wa maana inafanya kuwa ni hadithi sahihi bil maana au sahihi li ghairihi. Upande wa matamshi imeoana, lakini ukienda kwenye maana ile hadithi ni dhaifu, akaleta kwa kujisaidiza kwa ile maana, si kwa kuisahihisha ile hadithi. Sasa kuna wakati mtu akiona vile hafika sema fulani amesahihisha, fulani amesahihisha hadithi, fulani mbona ameileta, yani muhadith, kwa nini ameileta ya kujua ni dhaifu? Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, sasa wewe unasema hii hadithi ni dhaifu, nani aliipokea? Nikamwambia Tirmidhi. Wewe unamshinda Tirmidhi? Wewe unamshinda Tirmidhi? Mbona Tirmidhi ameandika kwenye kitabu chake? Unamshinda wewe? Wallahi tena wewe ni shehe, sio mtoto wa kawaida, sio muislamu wa kawaida, shehe. Ananiambia hivyo. Wewe unamshinda Tirmidhi, mbona ameandika kwenye kitabu chake? Yaani kabaki napigwa butwa, nikabaki kinywa wazi. Nimjibu nini katika hizi sababu zote tano? Nimwambie nini katika hizi sababu sita na zingine, saba na zingine? Nimjibu nini? Nikabaki tu kimya nacheka. Kwa hiyo zipo sababu nyingi sana, tukitulia tena tunaweza tukapata zingine nyingi. Naam.
Naam Sheikh, kuna masuala huko mtandaoni,
Naam.
tukianzia suala la jana ambalo tuliloliacha.
Naam.
Anauliza muulizaji, inafaa kuwaoa wazungu ambao asili yao ni Wakristo, lakini hata hivyo hawafanyi kazi dini yao?
Kwa sababu wengi wazungu hii leo ni mulhida na hawaamini huyo Mungu mwenyewe, wanaingia katika ahlul kitab.
Swali zuri kweli. Subhanallah. Wakishaingia wakishakuwa ni malahida, hawakubali kwamba Mungu yupo, hao sio ahli kitabu tena. Anauliza swali hilo, eti wazungu ambao asili yao ni Wakristo lakini vitendo vyao sio vya Ukristo, je, inajuzu kuwaoa? Au kwanza washaritadi, wameritadi wakaacha dini yao ya Ukristo, maana yake washakuwa malahida. Subhanallah, ikiwa mtu anaitakidi kwamba yeye ni Muislamu hasali, haijuzu kumuoa. Mtu anaitakidi mimi ni Muislamu lakini hasali, haijuzu kumuoa au kuolewa naye, haijuzu. Vipi Mkristo ambaye hafati dini yake, hakubali dini yake, hamkubali kama Yesu kwa lugha yao na Yesu wanavyosema wao, hamkubali kama Yesu ni Mungu au ni mtoto wa Mungu au ni mtume kwa itikadi zao, kwa sababu itikadi za Wakristo kama tulivyobainisha huko nyuma, ima waitakidi kama Yesu ni Mungu au waitakidi kama Yesu ni nabii au waitakidi kama Yesu ni mtoto wa Mungu. Hao ndio Wakristo. Lakini yeye hakubali kwamba Yesu ni hivyo vyote, bali hamkubali hata Yesu, hamkubali Yesu. Huyo sio Mkristo, haijuzu kumuoa wala kula vichinjwa vyao. Naam.
Naam, swala la pili, khulu inahesabika ni talaka?
Khulu inasabika ni talaka. Wallahi swali la kielimu la kifiqhi sana. Masala yako na maneno marefu, lakini kauli ambayo imeturidhisha na ambayo ina nguvu zaidi, inaonesha dalili za Qur'an na Sunna, ni kwamba khulu sio talaka. Khulu sio talaka. Kwa sababu Allah tabaraka taala alipotaja masala ya talaka kwenye Suratul Baqara, alitaja talaka mbili kisha akaongeza ya tatu, na katika hizo talaka mbili akapachika kaizungumzia khulu. Lau ingekuwa khulu ni talaka, basi zingekuwa ni nne. Hii ikatupa dalili sana, na ndio kauli ya Shafi'i kwamba khulu sio talaka. Kwa maana hiyo, ikiwa mwanamke atajikhulu kwa mwanaume zaidi ya mara tatu, inajuzu kumrejea. Akajikhulu mara 10, inajuzu amrejei, haina neno. Na ili tuwe wazi sana, tulitizame hilo kwenye Qur'ani. Ukifungua Suratul Baqara aya ya kuanzia aya ya 229, aya ya 229, Allah anasema at-talaqu marratani, talaka ni mbili. Sawa? Anasema talaka ya kwanza, talaka ni mbili. Zishakuwa mbili hizo. Kisha akafika anazungumzia khulu, akasema fala junaha alayhima fima iftadat bih. Ashasema talaka mbili hizo. Ushampa mwanamke talaka mbili, kisha ukajikhulu. Ingekuwa kama khulu ni talaka, hapa ingefika na kuwa talaka ya tatu. Lakini Allah chini kwenye aya ya 230 akafanya anasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Ukimpa talaka nyingine si halali kwako ule mwanamke mpaka aolewe na mtu mwingine. Hii ndio ya tatu sasa. Lau ingelikuwa kama khulu ni talaka, basi ingekuwa hii ni ya nne. Allah akasema ukimpa mwanamke talaka mbili ikabidi au akajikhulu, ukampa tena talaka ya tatu, hapo si ruhusa umuoe mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Ikatupa faida hizi aya mbili kwamba khulu si talaka, kwa sababu Allah amezungumza talaka tatu akachanga na khulu, lakini hakuweka ile khulu kwamba imemharamisha ule mwanamke kumrejea, bali alionyesha kwamba talaka ndio zinamharamisha mwanamke wewe kumrejea mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Kwa hiyo khulu sio talaka insha Allah.
Swala la tatu, mwanamke akirejelewa baada ya talaka mbili na mume wake yule yule kwa ndoa mpya baada ya miaka 10, ataanza kuhesabu talaka kuanzia mwanzo au?
Naam, swali zuri tena lingine. Mwanamke karejelewa, yani mume alimpa talaka ya kwanza, labda wakarejeana, akampa ya pili, wakarejeana, wakampa ya pili hawakurejeana, akampa ya pili hawakurejeana, mwanamke akajendea, akaishi hivyo na mwanaume akaishi hivyo. Baada ya miaka 10 wakataka kurejeana, maadamu eda isha itabidi waoane tena upya, inaeleweka. Eda isha itabidi waoane upya. Je, huyu mwanamke zile talaka bado zinasabilika au zinakuwa zimevutwa umeanza upya?
Baadhi ya ulama, na ndio kauli ambayo inadhihirika inaweza kuwa na nguvu, wallahu aalam. Baadhi ya ulama wanakuambia zile talaka bado zinasabilika mpaka siku utampaka ya tatu akaolewa na mwanamke na mwanaume mwingine akaachika, hapo ndo hazisabiliki, hapo ndo hazisabiliki. Naam.
Naam, Allah akubariki Sheikh, maswala yetu yamekwisha.
Barakallahu fikum, jazakumullah.